Tumeachiwa bili kwamba humu ndani itakiwa ulipe.
Nitakuwa nilipe bili mimi tena?
Ndiyo bosi wangu.
Yaani nawezaje kulipa bili mimi sasa? Kile chakula ameagiza blaza. Mimi nawezaje kulipa bili? Mimi hiyo ndo nitakuwa alipe. Mimi siwezi kulipa.
Sasa
Alafu kingine, sikia. Kingine mimi sina hela ya kulipa.
ukisema hivyo bado unaikosa. Mimi nimepewa maelekezo na bosi yuko ndani. Kwa maana
Kwani hapo kuna nini? Mbona naona mnabaki mnapishana pishana? Kuna nini?
Bosi afadhali imekuja. Unajua huyu kijana wako mimi hata simuelewi hapa. Anaanza kuniambia eti mimi sijui kuna bili, sijui nilipe bili. Mimi nalipa, nawezaje kulipa bili mimi?
Kwa maagizo tuliyopewa na yule ndugu yako, sijui kaka yako, sijui nani yako, kwa bili unalipa wewe. Huduma yote mliopewa wewe ndio una bili hapo.
Bili nalipa mimi?
Alafu tambua hii ni ofisi.
Ndio sawa, mimi si unajua hapa ni ofisi na kila mara nyingi huwa tunakuja hapa, yeye bili huwa analipaga yeye. Mimi sijawahi kulipa bili. Au kuna siku yote mimi ushaona mimi nalipa bili hapa? Yeye ndio huwa analipa bili blaza.
Hayo ni maongezi yenu ninyi. Alafu ukumbuke kuwa hii ni biashara. Alafu hii ni ofisi ya mtu, sawa?
Jaribuni atakuwa na huruma, mimi sina hela. Nilikuwa naomba kama mnaweza tumpigie hata simu basi.
Hatuna njia nyingine ya kukusaidia. Zambezi, chukua hiyo simu na hiyo begi weke ndani.
na bosi. Asante bosi.
Anachukua simu kivipi tena?
Unakuwa mgumu. Yaani mnajua kula tu. Maana hizo bili alipe nani?
Hem, kwanza Mungu na koti langu, mimi nasikia
Ukoti ndio nini brother? Yaani vitu vingine takiwa ujiongeze bwana. Vipi mbona unaletea mambo ya kidwanzi mwanangu?
Nenda kaweke vitu ndani.
bosi, samahani basi naomba utanisaidia hata line zangu ili niweze kuwasiliana naye.
Wewe unajua kutumia kulipa.
Mimi nadhani kila kitu mimi nawe tushamalizana. Kwa hiyo nenda katafuta hiyo pesa uje uchukue vitu vyako. Hakuna atakayebeba. Nahisi umenielewa.
Sasa mimi nitapata wapi hela bosi? Mfanye hata wepesi basi bro.
Nimekuambia kila kitu nimeshamaliza. Pesa yako ninaweza kuchukua vitu vyako.
Brother, kapombe. Unasikia Zambezi? Yaani mimi hapa nikishafanya tu mwezi wangu mmoja nikikomboa vitu vyangu hapa. Mimi siendelee kufanya hii kazi yani. Unajua jana nimemenya viazi nimejikata hadi kwenye kidole hiki. Yaani mpaka sasa hivi bado pananiuma yani.
Ila kweli vijana mjini bwana, vijana mjini hamkosi sababu.
Mwanangu.
Yaani huwezi amini mwanangu, mimi hapa nina miaka zaidi ya miwili. Wewe yani kufanya kazi tu siku mbili unaanza kulegea legea mtoto wa kiume. Wewe vipi babu?
Nimezoea kuwa dalali. Kazi za udalali zina hela sana.
Sasa mbwana kama una hela kwa umeshindwa kulipa ile deni.
Sema tu ndio hivyo, unajua harakati.
Unajikanyaga mno. Mnajifanya mnakula vitu vya watu tu, yani kilaini laini. Yani kwa mfano kama hivi umejifunza wewe.
Kitu ambacho ukijui yule ni blaza wangu. Usiona kama nyingi tunakuja tuna bengi na nini tunakuja sana watoto wazuri. Yaani clear bili zote na clearga yeye.
Haijalishi. Unasikia? Hivi vitu mwanangu, kazi yako yote unasema mi dalali, sio wewe nani, lakini wewe unafeli. Yaani kama 90,000 tu mwanangu inakutoa jasho. Sasa ingekuwa milioni 1 ingekuwaje? Umesikia ya mangu? Yaani wewe kama hujamaliza zaidi ya miezi miwili utaniamini mimi.
Miezi miwili.
Eh.
Ah we. Miezi miwili hamna mwanangu, mimi sikufanya kazi miezi miwili.
Amini.
Ah ah. Zambezi. Cheki mali hiyo hapo.
Au vipi?
Vitu vyangu kabisa hivi mwanangu.
Eh?
Ah, sina na maviazi. Mwanangu nani kweli. Sister. Mambo. Go fresh. Ah, okay. Naitwa Bakari, unaitwa nani?
Nulati.
Nulati. Oh, wow, jina zuri sana. I'm sorry. Sipendi kuzunguka sana. Unajua nimekuona wakati unapita hapa. Kiukweli mimi nimekuelewa na kuona ni mwanamke ambaye natamani kuishi na wewe.
Jiheshimu. Hicho ndio kilichokuleta hapa. Hela yako ya viazi hii ndio inaweza ikanihudumia mimi kweli?
Hapa tunaharibia na kazi kabisa.
Bosi huyu?
Huyu ndo bosi, ndo mke wa bosi. Yaani huyu ndo mshika kipembe kabisa.
Ah.
Hapa nimekuja kuangalia tu kazi inaendaje basi. Alafu unajipitisha tio baba, mama, nakupenda.
Yaani unamaanisha kwamba ni mke wa bosi au?
Huyo ndo mke wa bosi au ndo mwenye ofisi mwenyewe sasa. Hivyo hivi basi wewe kweli unajitathmini kule unachokifanya hapa mjini?
Sasa hapa nina makosa hapa ndio naongeza kosa tena. Yaani mimi si
Yaani wewe kwanza mimi mwenyewe nataka unifunzie kazi au? Au lengo lako ni kwamba mimi sijaambiwa sijakuelekeza?
Basi mbona kama hujiheshimu vipi?
Sasa ndo hata kunikanyaga mimi nasimama naanza kujisogelea.
Nikukanyaga nini si kielele? Unajifanya HB. HNO wa mjini. Brother atakushinda. Na hapa nakwambia ukweli brother, yani hauko bosi akisikia. Nakwambia haki ya kweli tena. Kama sio wiki tatu unaongezewa, unakuwa mwizi.
Naomba nikuombe kitu basi jamaa. Huwezi kufanya kitu hata niombe msamaha basi.
Yaani wewe tatizo la kurupuka bro. Yaani hata ule kakako unasema kakako alivyokuachia ile bili yuko na haki. Wewe mbona kielele mwanangu? Kwanza sikiliza kwa ukimaliza kumenya hivi viazi. Umesikia? Ndani kuna kazi nyingi za kufanya. Sitaki kuongea na tena wewe.
Sasa unaondokaje wakati viazi vitu menye wote unaondokaje sasa Mbezi?
Ah bwana ushanikera bwana. Tunaharibiana kazi bwana, mambo ya kijinga tu haya. Hebu achana na mimi bwana. Pale peke kiti mimi hapa. Ingiza viazi peleka ndani. Yaani bwana ungejiuliza kijana mwenzio. Kwa bwana huyu mtu nataka niongee naye nini kuelekeza. Ila mwanangu ulichokuwa unakifanya, yaani unataka kuharibu kabisa kabisa rafiki yangu.
Ah, unajua ujana kuna wakati ujana. Unajua mwanamke pia ni mzuri. Wewe ungefanyaje?
Sasa mzuri wewe jamaa wewe. Mke sio kama mzuri.
Sema achana hizo mada. Yule nani alisema anataka nani kwa shilingi ngapi? Sisi au ushamhudumia tayari.
Hamna, yaani hapa nilikuwa nataka kuangalia angalia mambo mengine huko kwa sababu hizo kazi.
Oya, mambo vipi?
Alo, karibu bosi.
Ni kwema.
Ah, salama ndugu yangu. Hebu bwana Beke. Hebu sikiza mtu mmoja nani mteja mama.
Fresh awaji. Safi karibu.
Bwana, mimi nahitaji chips na mayai mawili.
Ah, sisi wewe tu kauke sana wewe kawaida.
Bwana, nahitaji chips na mayai mawili.
Ah, okay, au ushapata tayari. Tuweke kila kitu.
Weka kila kitu.
Nataka chips uchanganye na mayai. Umeelewa?
Aha, mimi nimekuelewa kumbe jambo dogo.
Sasa mbona uko hivyo rafiki yangu?
Basi nimekuelewa. Wewe endelea na mambo yako kule.
Ah, una mambo ya ajabu bwana.
Mbona hapo unyama tu, endelea tu na kazi zako kule.
Vitu vingine sio mambo ya kuelekeza.
Basi imeisha.
Beka. Beka.
Eh.
Hivyo jamaa wewe sikiliza wewe. Wewe jamaa sikiliza kuelekeza. Hivyo vitu unavyofanya kweli hivi kweli wewe na maana tukufundisha kama mtoto rafiki yako.
Kivipi sasa tena?
Unataka ufundishwe kama mtoto au?
Mteja anasema anataka chips kavu na mayai mawili. Nimeweka mayai mawili. Umeniambia mayai yapasue. Haya nimeyapasua na nimecheka. Asiki au sijachanganya vizuri. Kwa basi nichanganye vizuri basi mayai na nani.
Hii changamoto. Hebu kaende kamenya viazi mwanangu. Tusaidie kazi. Nenda kaende kumenya viazi. Endelea kumenya viazi baba. Nataka uniharibie siku tu hapo. Nenda bwana wewe. Sio kaniharibia wateja wangu wakaanza kuonekana hapa ni ofisi ya
Hey, mpenzi, mambo.
Mimi umenikwaza bwana. Muda wote ule kweli nimekuagiza, nimekuambia tokea muda ufike.
Najua hilo mpenzi wangu, sorry. Wakati nakuja humu njiani yani usafiri wangu ulipata shida kidogo.
Yaani nimekaa hapa muda wote, meza imekaa empty. Sasa ulikuwa unategemea nini?
Ni sahihi wangu, najua. Najua nimekuwa.
Kujicholesha tu hapa.
Ah, sorry mpenzi. Unajua nini? Wakati nakuja gari ilipata shida kidogo. Lakini mpenzi wangu, na ndio maana niko hapa. Alafu na kitu kingine mpenzi wangu, kuna zawadi nimekubebea.
Unanishawishi.
Mbona unasikia zawadi kama nini? Niamini au? Eh? Nadhani nimekubebea ipo kwenye gari yangu mpenzi.
Hapo umenishawishi.
Alafu mpenzi wangu, kwambie kitu. Kwambie mpenzi, usijali. Napenda sana.
Na mimi njaa inauma bana.
Sawa? Njaa. Nilijua hilo. Nishapitia jikoni tayari.
Ah, sawa, karibu.
Eh. Najua vitu vile japo unavipendaga vile.
Karibu.
Asante mpenzi.
Za kutoka.
Ah, kisalama lakini sio sana. Wakati nakuja kuna bodaboda mmoja nusu kupata ajali. Ndio ile sibisha nikachelewa.
Pole mpenzi.
Asante wangu.
Ah, karibu.
Asante. Vipi lakini mazingira umeyapenda? Lakini japo ni mazuri.
Mazingira hapo.
Beka.
Eh.
Vipi bwana, mbona kama kazi unaizoea rafiki yangu vipi? Sikiliza nikuelekeze tu, sio tunabishana, umefika jana tu. Umeelewa? Hela utafikiri itaishaje hii hela? Wewe si unadaiwa?
Hata kama nadaiwa mwanangu, wewe peleka mwenyewe bwana.
Eh bwana, peleka bwana tusinge nitamwambia bosi wangu hapo unasikia?
Ah basi.
Mbona kama unataka utawale hiyo ofisi ya kwako au?
Kuna moja imejaa moja haijajaa.
Eh bwana, hayakuhusu, peleka juisi kwani unajali wewe ndio bosi au? Mpeleke afu wewe jamaa vipi mboga?
Sawa sawa.
Utaongezewa siku.
Wewe kipele cha bosi eh?
Utaongezewa siku.
Umekaa siku mbili tu unajitawala ofisi ya kwako hii.
Basi.
Poa tu.
Jana kuna sabuni nilimwagiza mzigo wako ulipata?
Bosi.
Tishu ziko wapi?
Ngoja nikalete basi.
Yaani vijana akishazoea kazi bwana.
Samahani.
Sina.
Sabla Alex.
Beka. Kulikoni? Mko mhudumu wako?
Unamjua huyo?
Eh, mdogo wangu huyu. Wewe mko mhudumu wako?
Unamjua huyo?
Eh, mdogo wangu huyu.